Utoaji wa sadaka ni agizo la nani? Okay, Kutoka 25. Kutoka 25. Nimesema leo nitaenda taratibu kidogo. Tutaenda taratibu kidogo kwa sababu ni mambo muhimu sana. Nahitaji uelewe. Alafu nipate angalau msomaji mmoja. Yusufu, unaweza kaenda chapo? Kwa hiyo we chapo. Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 8. Mistari mitatu pale. Chapo.
Nasoma. Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa akamwambia,
akamwambia, waambie wana wa Israeli
waambie wana wa Israeli
kwamba wanitwalie sadaka
kwamba wanitwalie sadaka
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
mtamtoa kwake sadaka yangu.
Mtatwaa. Rudia tena, mtatwaa.
Mtatwaa kwake sadaka yangu,
Mtatwaa kwake sadaka yangu.
sadaka yangu.
Hebu sema mtatwaa kwake. Kanisa, sema mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka yangu. Sadaka yangu. Sijasikia, mko kundi kubwa. Sadaka yangu. Sadaka yangu. Sadaka yangu. Sadaka yangu. Aha, mtatoa sadaka yangu. Sadaka ni ya nani? Okay, twende hapo, twende. Endelea.
Mstari wa 8, nao na wanifanyie patakatifu
Mstari wa 8. Nao na wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao. Nukta. Ili, sema wote, ili nipate kukaa kati yao. Ili nipate kukaa kati yao. Ili nipate kukaa kati yao. Kwamba Mungu anamwelekeza Musa. Mungu anaongea na Musa. Mungu anaongea na Musa. Awaambie wana wa Israeli. Awaambie wana wa Israeli kwamba Mungu anataka, anasema nitwae sadaka kwenu. Na anaongea kwa nini anataka kuzitoa hizo sadaka mikononi mwa wana wa Israeli, ili nipate kukaa mandarabashakata, ili nipate kukaa kati yao. Kwani hawezi kukaa bila sadaka? Swali. Kwani hawezi kukaa bila sadaka? Wewe kujiuliza. Kwa nini anasema atoe sadaka? Halafu atoe sadaka kwa wana wa Israeli. Alafu anasema ili nipate kukaa. Kwani hawezi kukaa bila sadaka? Kwani hawezi kukaa bila sadaka kati yao? Angalia sadaka. Angalia sadaka ilivyo na nguvu. Lakini anachokitaka Mungu pale ni nafasi. Ni nafasi. Ndicho anachokitaka kwa yule mtu. Mungu ampe nafasi. Ampe, afungue moyo wake ili Mungu apate kukaa kwenye nafasi, kwenye moyo wa mtu. Ndio maana anasema bali wote waliompokea, angalia, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompokea kwa namna ipi? Je, Yesu unaweza kumpokea ukamweka miguuni? Je, Yesu unaweza kumpokea ukamweka kichwani? Je, Yesu unaweza kumpokea ukaweka mikononi? No. Unampokea Yesu anakaa ndani. Anapokaa ndani anataka nafasi yake. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba mnitwalie, anamwambia Musa, waambie wanitwalie sadaka, unitwalie sadaka kwa wana wa Israeli ili nipate kukaa. Anataka lile kuweka agano kati ya mtu na Mungu. Kinachoweka agano ni ile sadaka yako unayoitoa ndio inahesabika kwamba unampenda Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbuka tulijifunza kule nyuma, hazina yako ilipo Ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Moyo wa mwanadamu umekamatwa na fedha. Fedha inaweza ikawa na nguvu ndani ya moyo wa mwanadamu kuliko mwanadamu kuwa na nguvu katika fedha. Fedha ina nguvu kwenye moyo wa binadamu. Kwa hiyo inapokuwa na nguvu, nafasi ya Mungu inakuwa haipo. Ndio maana mtu ni rahisi kuiba zaka. Haleluya. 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 Ndio maana mtu ni rahisi akaenda kula, anaweza kula kuku na chips, akapata kuku na chips akala hata 20,000, lakini sadaka kwa Mungu anayetoa ni 100, ameweka, ametumbukiza shilingi 100. Lakini angalia kula ile chai tu ya asubuhi, kifungua kinywa, shilingi 10,000 imeondoka. Mchana ndio usiseme, anaweza kala hata 30,000, lakini mwambie tu mchango, tuna mchango kanisani, tuna mchango wa vyombo, tuna mchango wa ujenzi, anachokitoa shilingi 100. Nafasi ya Mungu ipo hapo? Nafasi ya Mungu iko hapo? Nafasi ya Mungu iko hapo? Yuko tayari hata amsaidie mwanamke, ampe hela nzuri kwa mwanamke hawala, amnunulie hata gari, amjengee mpaka nyumba kabisa. Mwambie tuna mpango wa kujenga nyumba ya Bwana, ili nyumba hiyo Mungu apate kukaa. Hakuelewi. Hakuelewi kabisa. Na la sivyo anaweza kupa shilingi 500. Bwana katibu, nahitaji ujenzi yeah. Lakini kwa hawala amemjengea nyumba ya milioni 100. Amemnunua na gari la milioni 25 mpaka 30. Anatembea. Moyo wake umekamatwa na nguvu ya fedha, imekamatwa. Amekamatwa. Moyo wako umekamatwa, umefungwa. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka yangu mtatoa kwake. Alafu ukishaitoa anasema ili nipate kukaa kati ya nani? Kati ya huyo mtu. Kati ya nani? Kati ya baba na mama. Kati ya nani? Kati ya kijana na kazini kwake. Akae wapi? Akae na huyu kijana ofisini. Akae na huyo wapi? Shambani. Akae na huyo wapi? Ofisini kwake, kazini kwake, shambani kwake. Akae wapi? Akae kwenye ile ofisi ambayo upo, ili Mungu apate kukaa nawe. Akae nani? Akae na mwanafunzi wapi? Shuleni, anaposoma, anapofanya mtihani, anapofanya interview, ili akae pamoja na yeye. Hujatoa sadaka ya moyo kupenda, ina maana Mungu hawezi kukaa na mtu. Kwa sadaka yako ni kiunganishi kati ya wewe na moyo wa Mungu. Ili Mungu aweze kuhusika kwenye maisha yako, anahitaji mahusiano kati ya wewe na Mungu. Anahitaji ushirika, anahitaji mahusiano, anahitaji ushirika kati yako na wewe. Wewe ukimpa, yeye anakaa kati yako. Ndio anasema nimeweka walinzi. Nimeweka walinzi. Nimeweka walinzi. Hao walinzi anasema hawatanyamaza. Limeniumiza jambo moja, mchungaji akana anazungumza, anasema alikuwa anamuuliza Mungu juu ya ndoa. Alafu anaambiwa kwamba hakuna waombaji kwenye ndoa. Inashangaza sana. Kwa hiyo baba haombi kwa ajili ya ndoa yake. Mama haombi kwa ajili ya ndoa yake. Na watoto nao hawaombei wazazi wao. Na kanisa lenyewe nao limelala, haliombi kwa ajili ya ndoa yao. Ndio maana shetani akaingia. Hakuna anayeomba. Kwa hiyo kama hakuna mtu anayeomba, kwa hiyo nafasi ya Mungu kukaa kwenye hiyo ndoa haipo. Nafasi ya Mungu kukaa kwa huyo kijana. Kuna mwingine anataka aoe, kuna mwingine anataka aolewe. Hayupo anayeomba kwa ajili ya mtu aolewe, kwa mtu aile aoe, hakuna. Je, kwenye ndoa utaomba? Ni rahisi sana kuomba wakati ukiwa kijana, Mungu nipe mke, Mungu nipe mke, Mungu nipe mke, Mungu nipe mke. Sawa, utaomba.
Habari ya kuomba imeisha. Wakati ndio kabisa ndio mambo yameanza, ibidi uombe sana kwa sababu umeshaingia kwenye agano. Zamani zile ulikuwa hauko kwenye agano, sasa umejifunga agano mwenyewe. Inabidi swala la maombi niendelee mpaka Yesu anarudi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndoa ni kweli ina vita sana tangu pale Eden. Kulikuwa na vita tangu mwanzo. Vita ya ndoa iko pale. Usifanye mchezo, aliyevuruga pale ni mwanamke, akavuruga pale, kaingiza vitu ambavyo sivyo. Ataomba kwa ajili ya mume wake? Ataomba? Mlize kama Eva aliomba. Kama aliomba kwa ajili ya ndoa yake. Alikuta amevuruga. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nao anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Wanifanyie, kwa hiyo walete sadaka maana za ujenzi, sawa? Ili tunapojenga nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ili iwe nini? Ili iwe nini? Ili iwe nini? Mungu wangu, ili iwe nini? Ili iwe nini? Wengine ili iwe ni hekalu la Bwana, mwingine makao ya Bwana. Alafu ili iwe nini mwingine? Ili pawe patakatifu. Haya, twende ili mwingine. Angalia Biblia yako inavyosema. Angalia Biblia yako inachosema hapo. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Manake tunatakiwa tujenge nyumba ya Mungu, na hilo hekalu la Mungu tukilijenga, anayekaa pale ndani kwenye ile nyumba ni nani? Ni Mungu anatakiwa akae, lakini hawezi kukaa kwenye jengo lililojengwa kwa matofali. Anakaa kwenye moyo wa kwako wewe na mimi. Haleluya. Kwa hilo jengo kama hakuna watu wa kusali hapo, litaitwa pagani. Ndio maana kimsingi katika maisha yetu tulihama kutoka kwenye mapagani tukaingia kwenye uzima wa milele. Haleluya. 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 Ndio maana anasema na alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tulihama kwenye nyumba ya zamani, ile nyumba ya zamani ya uzinzi, ile nyumba ya zamani ya ulevi, ile nyumba ya zamani ya ukahaba, ile nyumba ya zamani ya magonjwa, ile nyumba ya zamani ya umaskini. Tumehama, tumeingizwa kwenye utajiri, tumeingizwa kwenye furaha, tumeingizwa kwenye baraka, tumeitoka laana, tumeenda uzima, tumetoka kwenye mauti, tumeingia kwenye uzima, tumetoka kwenye huzuni, tumeingia kwenye furaha, tumetoka kwenye magonjwa, tumeingia kwenye uzima, tumetoka katika kupigwa, tunaingia kwenye kuheshimiwa, tumetoka kudharauliwa, tumeingia katika kuheshimika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nini kati yako? Mungu anakaa sasa na wewe. Ukilala yupo, ukiamka yupo, ukienda kazini yupo, ukienda ofisini na mahali popote yupo pamoja na wewe, ili akae na wewe, ili afanye maamuzi pamoja na wewe, ili afanye maamuzi na mshiriki maamuzi pamoja naye. Na sio tu maamuzi, mfanye mshauriane pamoja naye. Mungu wetu ni mshauri wa ajabu na ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo anakaa na wewe kushauriana jambo. Ribo shika. Anakaa na wewe pate kushauriana jambo fulani, muweze kushauriana, alafu mkishauriana na Mungu akalipa kibali, mafanikio utaanza kuyaona, baraka unaanza kuziona, amani utaanza kuiona. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasema ili nipate kukaa kati yao. Mungu akikaa kwenye eneo la vijana, uasherati haupo, umalaya haupo. Sawa sawa. Mungu akikaa kwa baba na mama, uzinzi haupo.
Hayapo, yani hayapo kabisa, yani hayapo kabisa, yani hayapo kabisa, kwa sababu Mungu yuko katikati yao, na kwa sababu yuko na anasema na kati yao nitatembea, na kati yao nitakaa, katikati yao nitakaa. Sio tu nitakaa, nitawaongoza katika kutenda haki, nitawaongoza katika kutenda mema, nitawaongoza katika kuwafanikisha mambo yote wanayotaka, nitawalinda, nitawalinda wanapotoka, nitawalinda wanapoingia, nitawalinda wanapoingia, nitawaheshimisha kwa sababu mimi nimeheshimishwa. Kwa hiyo nitawaheshimisha watu hawa, na utukufu wangu utaonekana kwenye ndoa hiyo, na utukufu wangu utaonekana kwa watoto wao, na utukufu wangu utaonekana kwenye hiyo nyumba, na utukufu wangu, oh, jirani wanaotuzunguka wataona utukufu wa Mungu. Oh, hata Tanzania watajua kwamba hapa, oh, utukufu wa Mungu uko. Haleluya, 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 haleluya. Ili anasema ili kati yao niweze kutembea katikati yao, niwe katikati yao. Yupo Mungu katikati yao. Yupo hapa, yupo hapa. Bwana yuko hapa. Jesus, Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Hata sasa yupo hapa. Haumuoni kwa macho ya nyama lakini yupo. Haumuoni kwa macho ya nyama lakini yuko hapa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana yuko hapa. Mwambie mwenzako Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Humuoni lakini yupo. Bwana yuko hapa. Saizi yuko hapa. Humuoni lakini yupo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Angalia Waefeso 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waefeso. Chap chap chap. Haleluya.
Biblia inasema
Waefeso. Ehe.
hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopendwa,
kama watoto wanaopendwa,
mkaenende katika upendo
mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
kama Kristo alivyowapenda ninyi,
tena akajitoa kwa ajili yetu
tena akajitoa kwa ajili yetu,
sadaka na dhabihu kwa Mungu
sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Lakini uasherati usitajwe tena kwa kamwe,
wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Amen.
Amen. Haleluya. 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 Unaona hapa Paulo anachokizungumza kwa wakanisa hilo wa Efeso. Anachokizungumza hapa anasema mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kama watoto wanaopendwa. Unapendwa na Mungu wewe. Unapendwa na Mungu wewe. Oh, niko hapa kwamba Mungu anakupenda. Niko hapa kukwambia Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Unajua tangu asubuhi umeamka hakuna mtu aliyesema anakupenda, lakini sasa hizi Mungu anasema anakupenda. Yaani hata makofi hamna mlitocha. Yaani unajua kama tangu asubuhi hujaambiwa unapendwa, sasa hivi naambiwa unapendwa. Mungu anakupenda. Sikia mwenzako mwambie Mungu anakupenda. Mungu anasema unapendwa. Kama hujaambiwa leo unapendwa, Mungu anakuambia unapendwa. Unajua kuna watu wagumu, kuna watu wagumu kama nyinyi. Yaani hata ukiambiwa anapendwa, atakaa macho. Hawa hawajuagi kupendwa. Umeelewa hapo? Haleluya. Kati ya mambo ambayo wale waliooa, kati ya mambo ambayo mke anataka kusikia kwa mume wake, ukiamka tu mwanamke anataka kusikia nakupenda. Lakini neno hili nakupenda tangu umelisikia wapi? Kwenye uchungu, kama vile Michael saizi. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Mko hapa. Wama mliolewa.
Umesikia lini neno mume anasema nakupenda? Umesikia lini? Tangu Januari mpaka tangu Januari hadi Januari? Hamna. Wamama wameishia kuhuzunika kwa sababu hawajasikia neno kupendwa. Hilo neno la kusema nakupenda sio lipatikane tu kwenye maisha ya uchumba na nini, kama Michael alivyoanzisha. Alimwambia yule binti, yule binti ambaye unatarajia kufunga ndoa huko mbele, yani lile neno ambalo yule jamaa aliongeaga la kwanza, shike sana hii na ulikamata, uliombee sana, likamata na kuliombea kwa Mungu lisibadilike. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Yaani yeye mwenyewe alijikamata hapo hapo. Sasa watu wengi watupendi kusimamia kile neno la kiagano. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema anakupenda. Yaani Mungu anasema anakupenda wewe. Lakini angalia tangu asubuhi ulipoamka ukasema haleluya, Bwana nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Wakati asubuhi alipoamka tu, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda Bwana. Wale katamka hilo neno. Hakuna. Baba mchungaji, unasikia? Hakuna hata mmoja aliyesema Yesu nakupenda. Oh haleluya. Yesu nakupenda. Ila waliishia Baba katika jina la Yesu na kutimua pepo, toka pepo, na kukanyaga, na kupiga, na kushindilia, na kupiga, na kupiga. Waliishia hivyo. Na kama ndio waliota ndoto za jamaa ameota ndoto ile kusema anaona ajali majeneza. Hey, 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 hey. Umesikia? Hey, hey. Yaani hapo huko ndani kama chumba kimepaa, amepanga chumba cha watu, utasikia pu, pu kwa jina na kukanyaga wewe jeneza na kupasua, na kupasua, na kupasua, na kupasua kwa jina la Yesu na kupasua. Na kama ndio ameota kuna nyoka. Yeah, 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 yeah. Hey. Hey, hey. We toka, we toka, we toka na kuponda, we toka. Mmoja alichukua mpaka lungu. Anachukua mpaka lungu, anazunguka nalo nyumbani kwake kwa jina la Yesu na kuponda. Oh, na kuponda. Oh, na kuponda. Amebeba lungu. Nilicheka mimi. Haleluya. Kuna watu jamaa na hasira amebeba mpaka lungu kubwa, analo. Analo. Yaani anabeba ile anazunguka nayo nyumbani. Mponda anapiga kabisa na amezunguka na lungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikufundishi lengo kukuchekesha. Nazungumza vitu ambavyo vimetokea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lazima Roho Mtakatifu. Halafu mwambie nakupenda. Haleluya. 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 Jifunze hilo. Sio mnalaumu tu, mnalaumu tu. Mwisho mwingine akasema na kuchinja, na kuchinja, na kufyeka, na kufyeka, na kuchinja. Unamchinja sawa. Huyo Mungu ambaye amekupa hiyo mamlaka, hujamwambia nakupenda. Ungempenda, ungesema nakupenda, angekufundisha namna ya kuomba hapo. Haleluya. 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 Kuna mtu umemchukia, amekuchukia. Unaikuta na wewe, ngoja ataisoma namba mwaka huu. Huyu ngoja nimshughulikie, ajue mimi ni kama nani. Ngoja nimshughulikie. Lakini unamshughulikiaje? Badala ya kumleta kwa Kristo, unasema wewe unafanya nini? Unamshughulikia, unamshughulikia. Lazimishi mtu atoe. Sawa? Haleluya. Ndio maana anasema uchukue wewe Musa, chukua kwa kila mtu sadaka mwenye moyo wa kupenda. Mwenye moyo wa kupenda. Haleluya. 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 Mtikise mwenzako, mwambie uko sawa. Mwambie tena uko sawa. Mwambie uko sawa. Mwambie tena hatuna kitanda hapa. Hatuna kitanda hapa. Hatuna kitanda hapa. Tuna kiti hapa. Tuna kiti hapa.
Cha kukaa. Mtikise tena hivi. Vipi nani wako mbona mtikise? Haleluya. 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 Kwa nini Mungu anasema na kwa nini anataka akae katikati yao? Akae kati inakotoka vyanzo vya nini? Vya mapato yako, vya sadaka zako. Kwa hiyo unapotoa, Mungu anachokifanya ni kwenda kulinda lile eneo ulipotolea hiyo sadaka yako. Ndio anakaa pale. Amesimama pale kama mlinzi, anakaa pale. Ole wake chuma ulete aje pale. Anachuma mwenyewe. Oh haleluya.
Amen.
Oh haleluya. Sio anachuma ila anachuma mwenyewe. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama mtu ametuma chuma ulete je kwako, maana yake kwamba atajikuta na za kwake zimekwanguliwa zote, zimekuja kwako. Tumesoma Biblia inasema akiiba atarudisha mara mara saba.
Saba.
Sasa amekuja kuiba ili chuma ulete. Sasa atajikuta kama huyu ametaka kuiba milioni, zile zote za kwake zote zitakwanguliwa, zitakuja kwako. Usifanye mchezo na Mungu bwana. Mungu ni wa ajabu sana, ana wivu na watoto wake.
Amen.
Ana wivu na watoto wake.
Amen.
Nataka kwamba sisi tukikaa vizuri na Mungu, yaani hatutatumia nguvu nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu ana wivu. Anataka kutuona sisi tunapendeza. Sawa sawa. Anataka kuona tunacheka kuanzia Januari mpaka Disemba tunacheka. Yaani tunacheka na kugonga na kula vizuri na kunywa vizuri na kuvaa vizuri na kuende na kutembea vizuri kila mahali. Haleluya. Haleluya. Ndio Mungu anataka ucheke kuanzia Januari ni kicheko mpaka Disemba ni kicheko. Kuna watu ambao wako hapa hawajawahi kuugua toka Januari mpaka Disemba hii tunaelekea huko. Hawajaugua hata kidonge hata kimoja hawaja. Haleluya. Haleluya. Hawajaumwa malaria, hawajaumwa nini wala nini. Nakwambia kabisa mimi namshukuru Mungu hadi mpaka leo sijawahi kuugua. Yaani hata mafua hivi na hivi wala nini hakuna hiyo. Hata mshtuko wala hakuna, pressure wala hakuna. Yaani muulize, angalia alivyojiconnect na Mungu. Akienda kwenye akaunti ya Mungu, akienda kwenye zaka kule, kwenye shukrani, kwenye nadhiri, yani yumo akaunti ya benki, akaunti kule mbinguni zinasoma vizuri. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu sisi tuliokoka tulikatiwa bima na Bwana Yesu pale msalabani. Bima ya afya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe una bima ya afya hapo ulipo, nione bima ya afya umekata serikalini, si wengine tumekata mbinguni bima ya afya. Wengine wananishangaa. Nimeshakata pale bima ya afya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi naomba mke wangu aliwahi kunikatia bima mimi. Mke wangu. Siku moja tumekaa miaka mipita, ananiuliza anasema, mwenzangu tumekukatia bima, hata hii bima inaenda kwa hasara. Nikamwambia ni kweli. Hiyo bima ulinikatia. Nashukuru sana mke wangu, lakini hiyo bima mimi ulinikatia kwa upendo, lakini hiyo mimi nilishakatiwa bima na Bwana Yesu pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Wengine wanashangaa. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi niliambiaga siku moja malaria kwangu mwisho. Malaria kwangu mwisho. Malaria kwa sababu kipindi cha nyuma kule kabla sijamjua Yesu Kristo ndio naokoka okoka, nilikuwa naugua kila mwaka nalazwa, nakula chloroquine. Nilikuwa wakati naishi pale Songea, nilikuwa nakula chloroquine, unajua chloroquine? Halafu nikawa nakula quinini. Quinini. Mpaka nilikuwa nachukua ugali, yani ugali ule. Alafu naingiza kidole hivi, alafu naweka dawa huko, alafu tonge lile na ile lengo lisini. Uchungu ule. Sawa? Lakini niko kitandani hapo, nimelazwa. Nikasema sasa ngoja, mimi nimeokoka Yesu. Nilisoma pale kitabu kinasema hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nikashikilia lile andiko. Nikasema sasa kuanzia mwaka unaokuja sitaugua tena. Na malaria iwe mwisho hapo. Iwe hapo. Malaria mwisho hapo. Na kwa taarifa yako Bwana Yesu, habari ya neti kwangu siweki. Wewe ndio neti yangu ya maisha yangu. Hata mwalimu mwenyewe najua Yesu Mungu ananipa taarifa kwamba tumekuja kukulinda na tumekuja kukulinda, usibabaike, tunaripoti baba mchungaji, tunaripoti, tumeripoti, wewe ni mheshimiwa, tunakulinda hapa. Sio hakuna habari hiyo, mimi nalala mpaka maleo malaria wala. Mke wangu anaweka neti hapa. Anaweka neti. Unajua mke wangu nesi. Wewe niko makini kweli kwenye mambo ya. Lakini cha ajabu wewe unamwambia wewe ushirika na neti yako. Mimi kuna neti nyingine ya Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukilala bila neti, mimi anauliza mbona ulali bila neti? Ambia kwani hujui kwamba neti ninayo neti ya Bwana Yesu. Eh? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa yeye anaugua, mimi siugui. Mimi naambia mke wangu, mimi nilishaweka agano na Bwana Yesu. Mpaka utakapoomba upate kibali kwa Jehova Mungu na mimi je? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mdogo wangu mmoja aliiga. Anasema kama ni hivi na mimi. Akatandikwa malaria hiyo. Akasema sasa da. Akaja akasema sasa baba vipi? Mbona mimi nimetandikwa malaria? Nikasema bado. Kwani umewahi kuumwa malaria kama nilivyoumwa mimi? Akasema hapana. Mimi nilikuwa naugua kila mwaka lazima nilazwe. Umewahi kulazwa kila mwaka? Sasa mimi nilipofika mahali nikasema enough is enough. Hallelujah. Sasa wewe hujafikia kwenye level hiyo. Weka neti. Mwambie mwenzako weka neti. Lakini usisahau neti ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nakwambia ndoa inataka kufa wakati Yesu alikufa akafufuka. Kama Yesu amekufa ndoa yako itakufa, lakini kama Yesu yu hai, oh, kama Yesu yu hai, kama Yesu Kristo yu hai, awe hai kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Awe hai kwenye ujana wako kwa jina la Yesu. Awe hai kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Awe hai kwenye ofisi yako kwa jina la Yesu. Awe hai kwenye maisha yako. Awe hai shambani mwako. Awe hai kwenye mifugo yako. Awe hai mahali ulipo. Awe hai kwenye nyumba yako. Awe hai kazini kwako. Awe hai kwenye mwili wako. Awe hai kwenye nyumba yako. Awe hai ofisini kwako. Awe hai robo shaka. Awe hai maishani mwako kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Hatuna Yesu mfu sisi hapa. Yesu tunaye aliye. Yesu yu hai. Hebu sema Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Juu, Yesu yu hai. Inuka juu, sema Yesu yu hai. Inuka juu, sema Yesu yu hai. Inuka juu, sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu yu hai. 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 Yesu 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 yu hai. Niombe kiti. Simama hivyo, simama hivyo. Naomba mtoe madhabahu. Yesu yu hai, anatembea katikati yetu. Weka vizuri vitu vyako. Hebu weka vizuri vitu vyako.